Unaitwa nani?
Naitwa Roda.
Unaitwa
Roda.
Roda.
Ndio.
Unaitwa Roda hivyo kote.
Roda Paulo.
Roda Paulo. Umetokea wapi mwana?
Natokea Kanyara.
Kanyara.
Ndio.
Ndio, shida ni nini?
Shida huwa nasumbuliwa na mapepo.
Umejuaje kwamba ni mapepo?
Maana
Nieleze tu, wewe unapata dalili gani kwenye mwili wako?
huwa kuna vitu vinanibana masikioni, alafu vinakuja vinabana humu.
Kwenye koo?
Ndio. Alafu pia vinabana kwenye kifua na kwenye tumbo na kwenye miguu inakuwa ya baridi.
Sawa sawa. Una muda gani na hiyo hali? Una muda gani na hiyo hali?
Toka nikiwa na miaka 15.
Ulipopata miaka 15. Mkitaka mpone, umeelewa binti yangu? Uponyaji, mponyaji ni Yesu. Kwa hiyo ni rahisi tu kukuponya. Kwa hiyo ni wewe kuamua kuponye au ni kuamua sikuponye. Habari ya uganga uganga uachane nayo.
Na kuna kitu nilikuwa nimesahau. Nilikuwa nikiota najikuta umelala, unakuja unaota unalala, unafanya mapenzi.
Na mwanaume.
Ndio, ila humjui ni nani.
Ndio sawa. Hiyo hali tu mwanangu inanithibitishia huna mji. Una mume wewe?
Ndio ninaye, lakini ni kama vile yani hata haieleweki ndoa yangu.
Haieleweki.
Ndio.
Hisia bado unazo wewe. Wewe unafurahia tendo la ndoa na mume wako?
Hapana.
Nimeadhimisha hiyo ni ndoa kwa hiyo. Sasa tukuweka huru. Nataka wasogea hawa. Wasogea hapa. Hawa wawili hapa. Sogea. Sogea, sogea. Wanangu, mmeelewa watu wa Mungu. Uponyaji ni kugusa tu, lakini shida ni wewe mwenyewe. Kama mtashikilia imani yenu ile ya kwanza, uganga uganga, miguo wanasema ni ya wakubwa, mara mikuki, mara dawa sio ya kuoga samba, hautapona. Utajisikia nafuu, alafu ugonjwa unarudi. Basi tazame binti yangu, Yesu anakufungua sasa. Mimi nina Yesu, ujue mimi sina dini wala dhehebu sina. Mimi nina Yesu na utamuona sasa hivi matendo yake. Mtazame tu. Tena ndalobeka ngulu. Nurisameka ngoshi. Nina amri ya kuwa ngoshi. Sasa na majini takataka hao. Nitazame binti yangu. Mimi wasitazame na jini, sitazami wala kama nitazame. Kama yumo analia sasa hivi. Saidia kina mama warudi hivi. Huyo mama atoke kule. Chapa huyo. Nikifanya hivyo najizima hiyo mama. Fanya kweli. Wewe. Nenda wanasema wewe. Mimi ni ndugu yako, toka hapa. Nasema toka hapa. Shit wewe. Haraka, haraka. Potea haraka. Potea haraka. Pigwa chuma chake. Potea. Pigwa chuma chake. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Nina amri ya kuwa kaposhi sema pepo. Kuzimu haraka. Kuzimu haraka. Nenda. Potea. Shit. Shit. Wewe. Wadanganya ndugu wewe. Ndugu na hapa kufa. Shit wewe. Kwa hiyo piga huyo. Takataka mama. Yesu akukemee mapigo makali ya moto. Sogea. Sogeza hapo hiyo wakanyara. Kweli. Nasemaje ibilisi? Fyatuka. Fyatuka. Kweli. Haya, taka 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 taka. Anza kulia haraka. Potea haraka. Potea. I don't care where you're from. But I care where you're going. Haijalishi. Mwe milioni, mwe 10,000. Nikitamka jina Yesu Kristo nikufyatuka. Haya, kwa heri.
Nimemtesa muda mrefu huyo binti. Potea bwana. Nasemaje? Mgongo zini. Nenda. Unakurudi. Shenzi. Binti yangu, nimepewa amri na Yesu Kristo kuwatangazia wanadamu Yesu amekusamehe dhambi, amekufungua, usitende dhambi tena. Simama. Piga Yesu makofi mengi. Njoo wewe. Nenda mwanangu. Tukutane Jumapili, umeelewa? Au utarudi nyumbani? Utakuwepo? Ila ukitakaporudi hakikisha habari ya uganga na ikiwezekana uongee nao wakutumie, ifutike yote. Binti yangu, hautaugua ugonjwa mpaka utazeeka. Yaani ukifuata ninachokufundisha kweli kwa moyo mmoja, halafu ukaugua tena ugonjwa huo, wewe alafu uanze uzinifu. Sogea hapa.
Mvunja Milima TV inaangaza, Mvunja Milima TV inaangaza, twaangaza maisha ya Watanzania na ya ulimwengu mzima kote kote, chini ya mtumishi